Wanasema siku zote ukweli humweka mtu huru, lakini siku hiyo niligundua kwamba wakati mwingine ukweli unaweza kuwa mwanzo wa matatizo makubwa kuliko uongo. Siku hiyo nilikuwa nimeamua kufungua moyo wangu mbele ya Abu bila kuficha kitu chochote. Nilidhani baada ya kumweleza hisia zangu kila kitu kingekuwa rahisi, lakini sikujua kwamba swali moja tu kutoka kwake lingebadilisha mwelekeo wa mazungumzo yetu na kuamsha siri ambayo nilikuwa nimeficha kwa muda mrefu ndani ya moyo wangu. Mara nyingi maisha hutuweka katika njia panda ambazo hatukuwahi kuzitarajia. Njia moja huonekana salama lakini haina furaha, na njia nyingine huonekana kuwa na furaha lakini imejaa hatari zisizojulikana. Vanessa, mimi nilikuwa nimesimama katikati ya njia hizo mbili. Nilikuwa sijui ni ipi ningepaswa kuifuata, na hapo ndipo simulizi yangu ilipoanza kuchukua sura mpya kabisa. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Kifungo cha Ndoa. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai, lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Anayetueleza kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Vanessa. Ni mambo mengi ambayo Vanessa anataka kutueleza. Lakini kabla ya kuendelea na simulizi yangu, naomba nikukumbushe kwa ufupi tulipoishia sehemu iliyopita. Vanessa anatukumbusha. Vanessa anasema baada ya wazazi wangu kuanza kunishinikiza kuolewa na mwanaume aitwaye Abu, waliamua kutupa nafasi ya kukutana ili tufahamiane vizuri kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho. Vanessa anasema nilihudhuria kikao hicho nikiwa na jambo moja tu moyoni mwangu. Jambo hilo lilikuwa ni kumweleza ukweli ambao sikuweza kuficha tena. Katika mazungumzo yetu mimi pamoja na Abu, nilimwambia wazi kwamba sikuwa tayari kuolewa naye. Nilimweleza kuwa tatizo alikuwa yeye kama mtu, bali moyo wangu ambao haukuwa tayari kuingia katika maisha ya ndoa. Vanessa anasema nilizungumza kwa uwazi kuhusu ndoto zangu, mipango yangu na hofu yangu ya kuishi maisha ambayo sikuwa nimeyachagua mwenyewe. Kwa mshangao wangu, Abu hakukasirika wala hakunihukumu. Abu alinisikiliza kwa utulivu mkubwa hadi nilipomaliza kuzungumza. Lakini kabla ya mazungumzo yetu hayajaisha, Abu aliniuliza swali moja ambalo lilinifanya nibaki kimya kwa muda kidogo. Abu alinitazama machoni kisha akaniuliza. Akasema, "Ndio Vanessa, nimekusikia. Umesema hauko tayari kuingia katika ndoa na hauko tayari kuingia katika ndoa na mimi. Na kama si mimi, je, tayari kuna mwanaume mwingine ndani ya moyo wako?" Vanessa anasema swali hilo lilinigusa moja kwa moja moyoni. Kwa sekunde kadhaa nilishindwa kujibu. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa sehemu ya kwanza tulipoishia katika simulizi yetu. Tulishia ambapo Abu amemuuliza Vanessa kwamba kama si yeye ambaye anatarajia kufunga naye ndoa, basi kuna mwanaume mwingine ambaye yuko ndani ya moyo wake. Swali ambalo lilimwacha njia panda Vanessa. Alishindwa ajibu kwa namna ipi. Je, ni kweli ana mtu mwingine au hana, au bado hajajipanga kuingia katika ndoa kama ambavyo yeye alikuwa anazungumza? Basi tuendelee na simulizi yetu. Vanessa anasema baada ya Abu kuniuliza swali lile, nilibaki kimya kwa muda mfupi nikitafuta maneno ya kumjibu. Lakini kabla sijasema kitu chochote, Abu mwenyewe alitabasamu kidogo kana kwamba alikuwa ameelewa hali yangu. Kisha akaniambia kwa sauti ya upole, akasema, "Vanessa." Vanessa anasema nilimtazama kwa makini Abu. Abu akaendelea kusema, akasema, "Vanessa, siwezi kukulazimisha kunipenda. Hisia ni jambo ambalo huja lenyewe." Vanessa anasema baada ya kusikia maneno hayo, nilihisi nafuu kidogo kusikia maneno hayo. Lakini Abu bado alikuwa hajamaliza kuzungumza, aliendelea kuongea nami. Abu akasema, "Vanessa, kwa sasa unaweza usinione kama mwanaume unaitaka kuwa naye maishani mwako, lakini naamini kadri muda utakavyoendelea kupita utanifahamu zaidi." Abu alinyamaza kwa sekunde chache kabla ya kuendelea kuongea. Kisha akaendelea kusema, akasema, "Yaani namaanisha kidogo kidogo utanielewa." Vanessa anasema maneno yake Abu yalikuwa utulivu kiasi kwamba sikujua nimjibu nini. Nilitikisa kichwa tu huku nikihisi mchanganyiko wa hisia ndani ya moyo wangu. Baada ya mazungumzo hayo, tuliagana kwa heshima na kila mmoja akaondoka kuelekea upande wake. Safari ya kurudi nyumbani ilikuwa ndefu kuliko kawaida. Mwili wangu ulikuwa ndani ya gari, lakini mawazo yangu yalikuwa mbali sana. Nilikuwa nikijiuliza kama kweli wazazi wangu wangeheshimu uamuzi wangu au kama kila kitu kilichokuwa kinaendelea tayari kilikuwa kimeamuliwa kabla hata sijatoa maoni yangu.
Basi nilipofika nyumbani, nilikuta familia yote ipo sebuleni. Jambo hilo lilinifanya nihisi wasiwasi mara moja. Mama yangu Sada alikuwa ameketi kwenye sofa kubwa huku baba yangu Mzee Yusufu akiwa pembeni yake. Dada zangu Sofia na Brenda walikuwa hapo pia, vivyo hivyo kaka zangu Selemani na Bakari. Kwa jinsi walivyokuwa wakinitazama, ilikuwa wazi kwamba wote walikuwa wakinisubiri. Kisha dada Brenda alisema huku akicheka, akisema jamani, hatimaye amefika mwali wetu huyo. Dadangu Sofia naye alitabasamu kisha akasema, tuambie ndugu yetu, mkutano ulikuwaje? Vanessa anasema sikuwa hata nimekaa vizuri, tayari maswali yalikuwa yameanza kumiminika kutoka kila upande. Wakaanza kuniambia, ehe, tuambie ndugu yetu, Abu yukoje? Mmepatana? Umemwelewaje? Na ni kipi ambacho mmekizungumza zaidi? Vanessa anasema nilivuta pumzi ndefu kisha nikaketi. Kwa muda mfupi niliangalia wote kabla ya kujibu, kisha nikasema jamani ndugu zangu, hata sijapumzika. Haya bwana, mazungumzo yalikuwa ni mazuri tu. Uso wa mama yangu ulianza kuonyesha matumaini. Mama akasema oh, kama mazungumzo yalikuwa mazuri, basi hilo ni jambo jema. Vanessa anasema lakini mbali na majibu hayo, nilijua walichokuwa wakikisubiri kusikia hakikuwa jibu hilo. Basi nilimeza mate kidogo, kisha nikaendelea kusema, nikasema kuna jambo ambalo nilimwambia Abu. Wote walinitazama kwa pamoja. Kisha babangu akaniuliza, akasema, ni jambo gani hilo? Vanessa anasema nilikaa kimya kidogo kabla ya kuambia ndugu zangu kile nilichomwambia Abu. Kisha nikasema kiukweli ndugu zangu, mimi nimemwambia tu kwamba sijavutiwa naye. Vanessa anasema sebule nzima ikatulia ghafla baada ya kuongea maneno yale. Yaani sebule ilitulia kana kwamba kila mtu alikuwa amesikia jambo ambalo hakutarajia kabisa kulisikia. Brenda dadangu aliniuliza kwa mshangao, akasema umesema nini Vanessa? Nikamjibu nikasema dada, nimemwambia ukweli. Uso wa dadangu Sofia pia ukabadilika. Dada Sofia akaniambia, akasema Vanessa, yani unataka kutuambia kwamba unamaanisha baada ya kukutana naye Abu mara moja tu tayari umeamua hivyo, si ndio? Nikamwambia ndio. Bakari aliyekuwa kimya muda wote aliinama mbele kidogo. Kisha akasema dada, wakati mwingine mtu hahukumiwi kwa dakika chache za mazungumzo. Nikamwambia ndio kaka, nafahamu. Kaka Bakari akasema sasa kama unafahamu, kwa nini umeharakisha kutoa maamuzi? Vanessa anasema nilihisi shinikizo likianza kuongezeka. Kwa mara nyingine tena nilijaribu kuwaeleza kile nilichokuwa nikikihisi. Nikawaambia ndugu zangu kwamba sio kwamba namchukia Abu, simchukii, sijamuona kama mtu mbaya, lakini ukweli ni kwamba sijahisi kile ambacho ningepaswa kukihisi. Kakaangu Selemani akaingilia kati akasema unamaanisha kwamba ni hisia? Nikamwambia ndio. Kakaangu Selemani alitikisa kichwa kwa kutoridhika na jibu langu. Kisha akasema Vanessa mdogo wangu, ndoa si filamu ya mapenzi kama unavyofikiria. Watu wengi hujenga upendo baada ya kuoana. Kauli hiyo iliwafanya wengine waunge mkono kwa kutikisa vichwa. Mamangu naye akaongea, akasema mwanangu Vanessa, si kila kitu kinaanza na mapenzi makubwa. Wakati mwingine heshima, tabia nzuri na maelewano ndio hujenga mapenzi baadaye. Lakini maneno yao hayakubadilisha kile nilichokuwa nikihisi. Nikamwambia ndiyo, naelewa kile mnachokisema. Nilijibu kwa utulivu, kisha nikaendelea kusema. Nikasema lakini siwezi kusema kwamba nampenda mtu wakati simpendi. Kauli hiyo ndiyo ilionekana kuwakasirisha zaidi ndugu zangu. Kakaangu Bakari alisimama kutoka kwenye kiti chake, kisha akaniambia, akasema kwa hiyo Vanessa, unataka mwanaume aina gani hasa? Eh? Vanessa anasema baada ya hapa hakukuwa tena na utulivu ule wa awali. Kila mmoja alikuwa na jambo la kusema. Na kwa mara ya kwanza nilianza kuona wazi kwamba si wazazi wangu pekee waliotaka ndoa hii ifungwe, bali karibu familia yote ilikuwa upande mmoja, na mimi nilikuwa upande mwingine, nilikuwa upande wa peke yangu. Basi Vanessa bado anaendelea kuteleza. Vanessa anasema siku zilivyokuwa zikiendelea ndivyo hali nyumbani kwetu ilivyozidi kubadilika. Baada ya mazungumzo yangu mimi na Abu, niliamini kwamba huenda Abu angeelewa msimamo wangu na kuamua kusitisha mchakato wa ndoa. Lakini mambo hayakwenda kama nilivyotarajia. Kwa upande wa Abu, badala ya kurudi nyuma, alionekana kuwa na uhakika zaidi kwamba siku moja ningekuja kubadili mawazo yangu. Kila Abu alipozungumza na wazazi wangu, alionyesha kuwa alikuwa tayari kuendelea na mipango ya ndoa. Abu alisisitiza kwamba alikuwa tayari kunisubiri na kunipa muda wa kumfahamu zaidi.
Maneno hayo yaliwapa wazazi wangu matumaini makubwa, na mama yangu alikuwa anapenda kuniambia, akasema, umeona mwanangu Vanessa, kijana huyu anakupenda kwa dhati. Wanaume wa namna hii ni wachache sana. Vanessa anasema, lakini mimi sikuliona jambo hilo kwa mtazamo wao. Na kadri siku zilivyozidi kupita, mazungumzo ya kawaida ya kifamilia yakaanza kubadilika na kuwa mashinikizo ya kila siku. Kila nilipokaa na wazazi wangu, mada ilikuwa ni ile ile, mada ilikuwa ni ndoa. Na kila nilipokaa na ndugu zangu walijaribu kunishawishi kuhusu ndoa. Kila nilipojaribu kueleza hisia zangu nilijibiwa kwa maneno yale yale kwamba utamzoea, mapenzi huja baadaye, wazazi wanakutakia mema, usipoteze nafasi nzuri iliyopo mbele yako. Vanessa anaendelea kusema. Vanessa anasema, mwanzoni nilijaribu kupinga kwa upole, baadaye nikaanza kukataa wazi wazi. Lakini kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, nilijikuta nikichoka kupambana na watu wote waliokuwa karibu na mimi. Ilikuwa kana kwamba hakuna aliyekuwa tayari kusikiliza kile nilichokuwa nikikihisi. Na siku moja babangu mzee Yusufu aliniita chumbani kwake. Alikuwa amekaa peke yake. Na nilipoingia, babangu alinionyesha mahali pa kuketi. Kisha akaniambia, Vanessa mwanangu. Nikaitika, ndio baba. Babangu alivuta pumzi ndefu kisha akaendelea kusema. Akasema, binti yangu, yani tangu ulipozaliwa sijawahi kukulazimisha jambo lolote lile katika maisha yako. Tumekusomesha sisi wazazi wako, tumekulea na tumekupa kila kitu tulichoweza ambacho kilikuwepo ndani ya uwezo wetu. Vanessa anasema, niliendelea kumsikiliza baba huku nikiwa kimya. Baba akaendelea kuongea. Baba akasema, lakini katika jambo hili tunaamini tunachokifanya ni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Vanessa anasema nilijaribu kuzungumza lakini baba alinikatiza katikati ya maneno. Akasema, binti yangu, ninaomba uheshimu uamuzi wetu. Vanessa anasema maneno hayo yaliniumiza kuliko nilivyoweza kueleza. Kwa mara ya kwanza nilihisi kwamba maoni yangu hayakuwa na nafasi tena. Usiku ule nililia peke yangu chumbani kwangu. Nilijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Nilijiuliza kama kweli furaha yangu ilikuwa muhimu kwa watu waliodai kunipenda. Nilijiuliza kama maisha yangu yalikuwa bado ni yangu, lakini majibu hayakuja. Miezi michache baadaye, maandalizi ya ndoa yalianza rasmi. Wageni walialikwa, familia zilianza kutembeleana, mipango ilifanyika, na kila hatua iliyonikaribia siku ya harusi, na ndivyo moyo wangu ulivyozidi kuwa mzito. Nilitabasamu mbele za watu, nilivaa mavazi mazuri, nilipokea pongezi kutoka kwa marafiki na ndugu, lakini ndani ya moyo wangu kulikuwa na huzuni ambayo hakuna aliyekuwa akiiona. Hatimaye siku ya harusi ilifika. Watu walijaa, nyuso zilikuwa na furaha, vicheko vilisikika kila upande. Kila mtu alionekana kusherehekea mwanzo mpya wa maisha yangu. Lakini nilipokuwa nimekaa pale nikisubiri kufungwa kwa ndoa, nilihisi kana kwamba nilikuwa nikishuhudia maisha yangu yakichukuliwa mbele ya macho yangu huku nikiwa sina nguvu ya kuyazuia. Dakika zilipita, maneno ya ndoa yakatamkwa, saini zikatiwa, na hatimaye mbele ya familia, marafiki na jamii nzima, nikawa mke wa Abu. Watu walipiga makofi kwa furaha, wengine walilia kwa shangwe. Wazazi wangu walitabasamu kwa fahari, lakini hakuna hata mtu mmoja aligundua kwamba nyuma ya tabasamu langu kulikuwa na moyo uliokuwa umevunjika kimya kimya. Siku hiyo nilifunga ndoa, lakini haikuwa ndoa niliyoiota, haikuwa ndoa niliyoiomba, haikuwa ndoa niliyoitarajia. Ilikuwa ni ndoa ambayo nilijikuta ndani yake kwa sababu ya shinikizo la watu niliowapenda zaidi maishani mwangu. Na sikujua kwamba huo ulikuwa ni mwanzo wa safari ngumu zaidi ambayo ningewahi kuipitia. Bado Vanessa anaendelea kutueleza. Vanessa anasema, baada ya harusi kumalizika na kila mmoja kurejea katika shughuli zake, maisha mapya ndani ya ndoa yakaanza rasmi. Kwa watu waliokuwa wakinitazama kwa nje, walidhani kwamba nilikuwa ni mwanamke mwenye furaha alianza maisha mapya na mume wake. Lakini ukweli ni kwamba ulikuwa tofauti kabisa. Tangu siku ya kwanza nilipoingia katika nyumba ya Abu kama mke wake, nilikuwa na lengo moja tu moyoni mwangu. Nilikuwa na lengo la kuondoka katika ndoa hiyo. Sikutaka kuendelea kuishi maisha ambayo sikuwa nimeyachagua mwenyewe. Nilihisi kama nilikuwa nimefungwa katika kifungo ambacho sikuwa tayari kukikubali. Lakini kulikuwa na tatizo moja tu, ni Abu. Kadri nilivyoanza kuishi naye, ndivyo nilivyozidi kugundua kwamba Abu hakuwa mtu niliyekuwa nikimchukulia kuwa adui yangu. Abu alikuwa ni mtu mpole, alikuwa ni mtu mstahimilivu, na zaidi ya yote alionekana kunipenda kwa dhati.
Jambo hilo ndilo lililonifanya nizidi kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu kama angekuwa mtu mkatili labda ningepata sababu rahisi ya kuondoka, lakini Abu hakuwa hivyo. Hata hivyo moyo wangu haukubadilika. Nilijiaminisha kuwa njia pekee ya kupata uhuru ilikuwa ni kumfanya yeye mwenyewe Abu anichoke na kuamua kunipa talaka, tena kwa mikono yake na kwa moyo wake, kama ambavyo aling'ang'ania ndoa hii. Ndio maana taratibu nikaanza kufanya mambo ambayo sikuwahi kufikiria ningefanya maishani mwangu. Mara nyingi Abu aliporudi kutoka kazini sikumpokea. Wakati mwingine nilimjibu kwa ukali bila sababu yoyote ile. Abu alipokuwa akijaribu kuanzisha mazungumzo nilimkatisha. Abu aliponiletea zawadi niliziweka pembeni kana kwamba hazikuwa na maana yoyote ile. Na kila nilichofanya kilikuwa na lengo moja tu, kumuumiza hisia zake Abu. Lakini kila nilipotegemea kwamba Abu angerudi kwa hasira, lakini Abu alirudi na utulivu wa hali ya juu. Bado Vanessa anaendelea kutueleza. Vanessa anasema, yani kila nilipomfanyia vituko Abu na nilipotegemea kwamba angenifokea, Abu alinijibu kwa heshima. Na kila nilipotegemea angenichoka, Abu yeye alionekana kuendelea kunivumilia. Basi nakumbuka siku moja nilichelewa kurudi nyumbani kwa makusudi. Nilijua fika kwamba Abu lazima angekuwa ananisubiri nyumbani. Na nilifika nyumbani usiku sana. Nilipofungua mlango nilimkuta Abu akiwa ameketi sebuleni. Abu hakufoka, hakupaza sauti na badala yake alisimama na kuniuliza kwa upole. Akaniambia, "Vanessa, uko salama mke wangu?" Vanessa anasema swali hilo lilinichanganya sana. Nikamwambia ndiyo Abu. Abu akaniambia, akasema kama uko salama vizuri, nilikuwa na wasiwasi sana juu yako. Baada ya kusema hivyo, Abu alirudi kukaa kimya. Usiku ule nilishindwa hata kulala mapema. Nilijiuliza ni kwa nini mwanaume huyo alikuwa tofauti na nilivyotarajia. Lakini badala ya kubadilisha msimamo wangu, bado nilizidi kuamini kwamba nilipaswa kuendelea na vituko vyangu mpaka Abu afikie hatua ya kuchoshwa na tabia zangu mbaya. Wiki zikageuka miezi, miezi ikaanza kupita, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Nilizidi kufanya vituko na Abu aliendelea kuvumilia. Wakati mwingine nilizungumza naye kwa ukali mbele ya watu. Wakati mwingine nilikataa kushiriki baadhi ya shughuli za kifamilia. Wakati mwingine nilionyesha wazi kuwa sikuwa na furaha ndani ya ndoa hiyo. Lakini kila mara Abu alichagua kuwa mtulivu. Na siku moja nakumbuka nilimsikia rafiki yake mmoja akimuuliza Abu, akawa anamwambia Abu, akasema hivi, "Abu rafiki yangu, mbona unavumilia vitu hivi vituko ambavyo anakufanyia mke wako?" Abu alitabasamu kidogo mbele ya rafiki yake, kisha akajibu kwa sauti ya utulivu. Akamwambia rafiki, si kila vita vinashindwa kwa kupigana, wakati mwingine vinashindwa kwa subira. Rafiki yake akaongeza swali la kumuuliza Abu, akasema, hebu niambie siri hasa, ni nini kinachokufanya uvumilie kiasi hiki? Abu alitazama mbali kwa sekunde chache, kisha akamjibu rafiki yake. Akasema, kinachonifanya nivumilie kiasi hiki kwa sababu nampenda mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Vanessa anasema maneno hayo yalinigusa kwa namna ambayo sikutaka kukubali. Kwa mara ya kwanza tangu niolewe, nilianza kuona upande mwingine wa mwanaume huyo, lakini bado moyo wangu ulikuwa umejifunga. Bado nilitaka kutoka katika ndoa hiyo, bado nilitaka talaka. Na sikuwa najua kwamba majaribio yangu ya kumkimbiza Abu yalikuwa yananipeleka hatua kwa hatua kwenye tukio ambalo lingebadilisha maisha yetu wote wawili kwa njia ambayo sikuwahi kuitegemea. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kifungo cha Ndoa. Bado Vanessa anaendelea kutueleza, lakini mwishoni atahitaji ushauri wako. Bado yuko katika ndoa hii ambayo alilazimishwa kuolewa na wazazi wake. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusearch Chemchem ya Simulizi. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika simulizi hii? Kifungo cha Ndoa.